Mheshimiwa, kwa sababu swala hili linalojadiliwa ni kubwa na kwa vile viongozi wa UWAWAZA ndio machampioni wa wanawake na ni wawakilishi wa wanawake wengine, na kwa sababu dunia yote inaguswa na maumivu yaliyopatikana katika tukio hili, ingependeza kwa viongozi wanawake wanaposimama, kwa sababu wao ni machampion, wakaeleza basi wao wenyewe binafsi ni wake wangapi kwenye ndoa zao, wana wenza wao wangapi, na ni namna gani wao wanavyoweza kuishi na wenzao vizuri, ili jamii sasa ipate uelewa mkubwa na wanawake wengine waone kuolewa ndoa zaidi ya moja ni jambo la kawaida.
Mheshimiwa taarifa, Mheshimiwa taarifa. Mheshimiwa taarifa.
Na kushukuru sana.
Taarifa nimepewa mia.
Mheshimiwa taarifa.
Asante Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa, taarifa, taarifa.
Mheshimiwa taarifa.
Mheshimiwa, taarifa hiyo nimepewa mia, naomba uniruhusu.
Mheshimiwa ulikuwa unachangia ushamaliza Mheshimiwa.
Mheshimiwa taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa.
Na Mheshimiwa, taarifa nyingine. Ngoja Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa taarifa.
Subiri Mheshimiwa Waziri, tumsubiri Mheshimiwa Juma Ali Khatibu alafu.
Mheshimiwa Spika, pamoja na uzito wa hoja hii na maumivu makubwa tuliopata kama wajumbe Baraza la Wawakilishi, ni waombe waheshimiwa, suala hili liko kidini zaidi.
Naam.
Katika michango yetu tusije tukavuka mipaka ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo niwaombe jambo hili tutumie busara zaidi kuliko kutumia jazba, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu inasema kwamba kila mwanamume anaruhusiwa kuoa wake wanne.
Mheshimiwa, taarifa. Mheshimiwa, taarifa.
Sasa isije tena hapa ikatokezea kwamba kuingia misingi ya dini ya Kiislamu tukakufuru.
Asante. Taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha sasa tusikilize. Ni Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa taarifa,
Saada. Maka kwenye hili.
nakushukuru. Nilikuwa nimesimama nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Shabani kwamba hii hoja imetolewa na makamu mwenyekiti wa UWAWAZA na imesomwa vizuri, kwa hivyo tunaomba asitupangie nini cha kusema. Tutasema sisi sote tuna uwezo wa kutoa hoja tukaianalyze vizuri. Kwa hivyo tunaomba wale wote ambao hawataki kuchangia, hawajaamua, wasitupangie nini cha kuongea.
Mheshimiwa, taarifa.
Nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa.
Tutulie, wala hakuna haja ya mtu yoyote kudeclare yeye mke wangapi, mumewe anawake. Haina, hatukuzungumza masuala ya mtu kudeclare personal information hapa. Hatuache. Mheshimiwa Spika, naomba tulinde, naomba tulinde.